Tuko hapa kuungana na wenzetu wa ulimwengu haswa kushughulikia mambo yale ambayo yamekuwa key kwa hii mwaka huu wa General Assembly hii, na haswa ni mambo ya climate change, ni mambo ya inclusion, na ni kwa njia gani tutafanya pamoja kutuwezesha sisi wote kutimiza zile ahadi za SDG ambazo sisi wote tuliweka kidole na tukasema ya kwamba hizi ndizo tutatusaidia kuhakikisha ya kwamba tumemaliza umaskini, tumepambana na mambo ya climate change, tumesomesha watoto wetu, tumezingatia mazingara na kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu mmoja ambaye atawachwa nyuma katika hizo ahadi. Na njia pekee ni sisi tuje na tufanye kazi pamoja. Alafu nikafafanua kidogo yale ambaye sisi wenyewe katika nchi yetu ya Kenya tumeweza na tumewahi kufanya na ambayo tunaendelea kufanya kutimiza hizo ahadi ambazo tuliziweka wakati tuliweka huo mkataba wa SDG sahihi.
Na umetaja mambo kadhaa ambayo mmeyapa kipaumbele ikiwemo elimu na pia masuala ya afya. Labda kwa uchache tu tuelezee ni nini haswa mmeweka mikakati ipi?
Ya kwanza ni masomo, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wataweza kusoma kutoka darasa la kwanza na mpaka kumaliza darasa la nne katika secondary school, so kidato cha nne.
Kidato cha
So hiyo ni ya kwanza. Na hapo awali tulikuwa tumesomesha watoto wetu kutoka darasa la kwanza mpaka la nane bila malipo. Sasa pia watoto wetu ambao wako katika secondary school, wale ambao ni day scholars, tumesema wote wapatiwe nafasi waweze wasome bila malipo, na serikali itawazingatia. Tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto atakuwa nje ya shule mpaka afike miaka 17, miaka 18, ambapo sasa aweza kuingia katika vyuo vya teknolojia na wale wengine waelekea university.
No. Labda tukiangalia swala la afya, Kenya ulipewa baadhi ya zawadi kwa mikakati yako ya afya kwa wote. Ni mikakati ipi mmeweka kule mashinani?
Mikakati haswa tunataka ni kuhakikisha ya kwamba tumeweza kupatia watu wetu wale ambao hawajiwezi wawe na bima, ya kwanza. Ya pili, kupanua na kuongeza idadi ya health centers na clinics, kwa sababu mwito wetu wa kwanza ni kuhakikisha ya kwamba primary health care kwa wote inaweza kupatikana na kila mtu asiwe anatembea zaidi ya kilomita 5 mbele ya afike katika kituo cha afya pahali. Na tunaamini ya kwamba tukiendelea na hiyo mikakati, na tumefanya sasa pilot katika kaunti zetu nne katika taifa letu la Kenya, na tunataka sasa kuanzisha na tupanue katika kaunti hizo zingine, ndio tukifikia mwaka wa 2022 tuwe tumeweza kufika kiwango ambapo kila Mkenya aweza kupata matibabu ya kwa bei nafuu na karibu na pahali ambapo anaishi.